Kwa wale ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba ni vitu gani ambavyo tembo wetu Harmonize anafanyiwa na Kajala kiasi cha kubadilika kiasi hiki. Unaelewa sasa hivi Harmonize amekuwa very smart, si kimuonekano tu, lakini pia kuna namna fulani hivi akikaa unamuona yes, this is Harmonize, kuliko kipindi kile hakuwa, yani ukimtazama hivi wengi sana wanasema jamani, mbona huyu kama anazeeka, akivaa umuelewe, wengine mpaka kuwa anasema huyu hana damu ya nguo. Lakini tangu awe na Kajala kuna baadhi ya vitu ama kwa asilimia kubwa amebadilika sana. Ni sawa, tunajua ni Kajala ndiye ambaye ameplay part kubwa sana katika kumbadili, lakini je, ni vitu gani ambavyo anavifanya ili huyu mtu kubadilika? Huenda ndo hili jibu ambalo ametupatia Harmonize hapa, japokuwa si kwa lugha ya moja kwa moja ama si kwa tafsiri ya moja kwa moja, lakini tu ukitazama unaona kabisa kupitia vituko vyao ambavyo wanavifanya, unaona kabisa hapa kuna namna fulani hivi Harmonize yuko tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya Kajala, na hiyo yote tu ni kwa sababu anampenda. Sasa kuna kituko fulani hivi ambako kimefanyika kupitia kwenye Insta story ya Harmonize akiwa na bibi wake Kajala nyumbani. Watu wengi sana wameanza kumlaumu Harmonize na kumwambia huko unapoelekea we bwana tutakupoteza. Sasa hivi umebezi sana kujiposti ukiwa na Kajala wako, kuposti mambo kadha wa kadha, mengine hata hayana maana, huku ukiacha kufanya shughuli za mziki na ishu nyingine kama hizo. Jamani, watu wanatamani kumuona Harmonize muda wote amefocus tu kwenye kazi, hawataki kumuona akiposti maisha binafsi, wakati Harmonize ndo maisha aliyojichagulia. Natamani kila kitu anachokifanya na Kajala wake, basi watu muone, mjue kwamba yeye kweli alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Kajala. Na kama unavyofahamu, Kajala na Harmonize sasa hivi wanaishi maisha kama ya mke na mume, yani wanaishi pamoja, wanapika na kupakua, na ndio maana hata juzi walivyotembelewa na karani wa sensa walikuwa wote nyumbani kabisa wanahesabiwa, huku wengine wakijiuliza sasa watoto wako wapi? Mbona Zuu hayupo? Mbona Paula hayupo? Ni vitu gani ambavyo mnavifanya? Lakini pia kuna kituko ambako alikifanya pale Harmonize, watu akasema da, huyu kweli Kajala amempumbaza. Sasa kumbe mwenzetu huku huwa anafanyiwa vitu vingi sana ili kuweka uso wake kuwa mzuri, yani yale makunyanzi kunyanzi yasiwepo wala tusiyaone. Ndo hiki kitu ambacho kinaonekana hapo, Harmonize akiwa ameveshwa maski na Kajala. Maski ni namna fulani hivi ya kuwekwa, kuna vitu ambavyo vinapakwa alafu unawekwa ile maski, unakaa nayo kwa muda then inakuja kutolewa. Uso wako unakuwa smooth kabisa, uso wako unakuwa nyororo. Wanawake wengi sana ndo wanapenda kufanya hii kitu. Si kwamba ni dhambi kufanya kwa wanaume pia, kwa sababu naamini mastaa wengi sana wakubwa wa kiume pia wanapenda kujiweka vizuri kupitia vitu kama hivyo pia, though hawajionyeshi, lakini si ajabu sana. Huku wengine wakisema kwamba wewe tayari pengine umeshapewa limbwata na huyo Kajala, sababu vitu vingine havina hata maana. Sasa iko ni nini ambacho umewekewa ama iko ni nini ambacho unakifanya hapo? Kwa hayo ni maneno ya mashabiki huko mara tu baada ya watu kuona iko kituko, huku akimwambia Kajala njoo utoe hii kitu ulionivesha, yani hii shit yako. Yani amekaa nayo alafu ameona kama a jamani, mbona sasa kama mambo mengine mimi siyawezi, naona kama ni oversize hivi ama naona kama yamezidi. Kwa ni vitu fulani hivi vya kufurahisha, lakini pia vina maana ndani yake. Yani kuna namna fulani hivi Harmonize amebadilika sana. Sidhani kama hivi ambavyo anafanyiwa alishawahi kufanyiwa huko nyuma ama alikuwa anafanya huko nyuma. Kwa hiyo ni namna fulani hivi naye Kajala ameweza kuweka mtindo wake wa maisha hivi hapo nyumbani, na inapendeza kweli kweli, inafurahisha. Japokuwa watu sasa hivi ni kama wameshaanza kuwachoka wawili hawa, unaelewa? Yaani wakishafanya tu kitu kama wakishaposti hivi watu wanasema yeye jamani, tena mmezidisha, too much is harmful. Bora kipindi kile tulikuwa tunawapenda tunawasifia nini, lakini sasa hivi tunaona kama vitu ambavyo mnavifanya ni kama hivyo. Ndio maana wengine wanasema pipa na mfuniko, yani wamekutana wote akili moja. Unajua ni vizuri kukutana na mtu wa kufanana naye. Kwa hiyo hata ukiwaona Kajala na Harmonize wapo hivi wamekaa, vituko wanavyovifanya, unaweza kuona jamani, hivi nyie kweli kulikuwa na sababu ya wawili nyie kuwa pamoja. Naelewa pengine Harmonize angekuwa na mtu mwingine, huyo mtu mwingine asingeweza kumuelewa vizuri Harmonize, ama vile ambavyo anavitaka Harmonize yeye ashindwe kabisa kuvifanya kwa sababu ya utofauti. Lakini mkikutana wote wa kufanana, basi mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Wengine wanasema kwamba Harmonize limbweta limekolea nazi. Huyu anasema limbwata limekolea, limetoka kwenye mapenzi limeanza kuingia kwenye ubongo. Watu wanasema hivi vyote anavyovifanya yeye Harmonize.
Kolea. Huyu akacomment akasema, ulibandika ya nini? Utakufa vibaya wewe na kuhurumia, you will die. Mwingine anasema kumbe ndo maana Makonde ananawiri, Kajala anampenda msanii wetu. Yeye anasema hizo ndo sababu za tembo Harmonize wetu kufanya nini? Kunawiri ama kupendeza, kutokana na vitu ambavyo anafanyiwa, kama havyo hapo uso anawekwa vizuri, lakini baadaye anakuwa anavishwa vizuri, anakuwa smart na muonekano mzuri wa kupendeza. Huyu anasema kwamba nilitaka kushangaa akose kusema shit hapo. Yaani Harmonize hawezi akazungumza kitu bila kuweka neno fulani hivi la tusi ama kuchekesha. Huyu akasema hapa, ukisikia Mungu si Athumani basi Athumani mwenyewe ndo huyo sasa Harmonize. Huyu hapa alicomment akasema huyu anaweza akaambiwa anye tikiti na hivyo, yani kwamba imefikia stage sasa hivi, yani Harmonize akiambiwa chochote kile na Kajala basi anafanya. Huyu akacomment akasema ka nilidhani Morrison kumbe tembo. Huyu anasema kumbe hapo tembo kafanana na Morrison. Huyu anasema mwamba anafanyiwa manyekula na pendikula jamani ya uso kubanduka sio leo kwa binti Masanja. Yani kwamba hivyo vitu ambavyo anafanyiwa na binti Masanja ama na Kajala kutoka hapo sio leo. Unaelewa. Huyu mwingine alicomment akasema du, huyu jamaa kawa chizi kiasi hiki. Huyu anasema kwamba linajichubua ili iweje sasa. Mwingine anafikiria hiyo ni hali ya kujichubua wakati ni hali tu ya kuweka uso kuwa mzuri. Mwingine akasema Makonde una sifa wewe, mbona baby baby njoo nitoe. Huyu anasema ametoboa pua, ameshavaa sketi, sasa hivi ameanza kujichubua. Okay. Huyu akacomment akasema hapa nimecheka jamani. Huyu anasema baba atafika mbinguni akiwa hoi huyu. Mwingine akasema da, mapenzi uchizi aisee kwa kweli. Huyu anasema ndo anachokijua mziki umeshamshinda. Kwa wengi sana anasema ndo maana jamaa anakuwa mweupe, kumbe amejikrim. Jamani, comment nyingine zinafurahisha, lakini hiki ndo kitu ambacho anakifanya Harmonize na Kajala wake wakiwa huko nyumbani. Kuna namna fulani vile vimichezo michezo, lakini kupitia hivyo wanavyovifanya unaona kabisa namna ambavyo lifestyle yao ilivyo ni ya furaha, ni ya amani, ni watu ambao wanapendana kweli, ni watu ambao wote wamekutana wakiwa wana nia mamoja, au kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ni watu ambao yani hata kama akili zao zinafanana, lakini kuna namna fulani hivi yani wanaburudisha na kufurahisha, nawe pia kuna kitu ambacho unakipata kupitia wawili hawa. Anyway, Mungu aendelee tu kuwaweka, lakini hivyo ndivyo ambavyo Harmonize anafanyiwa na Kajala. Achilia comment yako. Je, maisha yao yanakufurahisha na wewe ama yanakuzingua kiasi cha kukuchosha? Yes, Mary Joseph nikutakia.